Serikali imesema kuwa itawapandikiza Sokwemtu katika hifadhi ya Taifa Rumanyika Orugundu iliyoko wilayani Karagwe na Ibanda iliyoko wilayani Kyerwa mkoani Kagera, kwa kuwa hifadhi hizo zina Ikolojia na chakula cha kutosha kinachoruhusu kustawi kwa wanyamapori hao, hatua itakayochangia kukuza shughuli za utalii wa Sokwemtu hapa nchini. Waziri wa Maliasili na Utalii Dkt. Hamisi Kigwangalla ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake ya kikazi ya kukagua maendeleo ya shughuli za uhifadhi katika hifadhi hizo zilizoko mkoani Kagera.
Tuna taarifa kwamba katika miaka mingi iliyopita kulikuwa kuna gorillas katika hifadhi hii na katika eneo lote hili la wilaya ya Karagwe pamoja na wilaya ya Kyerwa, ambayo wataalamu wanasema ni Ikolojia inayoenda moja kwa moja mpaka kwenye milima ya Rwenzori ambayo iko upande wa Uganda. Kwa hivyo kwa msingi huo, ambacho tunakifikiria kwa sana kwa sasa kama serikali ni kufanya reintroduction ya gorillas katika hifadhi hii, na chakula chao kipo cha kutosha katika hifadhi, na kwa historia hiyo tunaamini tunaweza tukafanya utalii wa gorillas ukakua katika eneo hili. Lakini pia hapa hatufikirii sana kuwa na wanyama wengi sana. Zaidi tunafikiria hii mandhari yake ambayo nafikiri mnaiona ni nzuri, miinuko pamoja na mabonde, maziwa yapo katika eneo hili. Tunafikiria hiyo ni kivutio cha aina yake, lakini pia culture ya wananchi wa maeneo haya, utamaduni wa wananchi wa maeneo haya unaweza ukatumika sana kiutalii. Ngoma zao, chakula chao, lugha yao, maisha yao, na hata wageni wanaotoka nchi za mbali wanaweza wakatamani kwenda kuishi kwenye familia za hapa. Kwa hivyo kwa sana katika hatua hii ya awali tunawaza sana product hizo za utalii kuliko zaidi kuongeza wanyama, kuongeza wanyama, hapana.
Kwa upande wa vita dhidi ya ujangili, Waziri wa Maliasili na Utalii Dkt. Hamisi Kigwangalla amesema kuwa serikali haitarajii wananchi wajihusishe na vitendo hivyo kwa kuwa suala hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria, akibainisha kwamba serikali ya awamu ya tano imeweka mifumo madhubuti ya kushughulikia vitendo hivyo.
Na katika awamu ya tano, kama kuna jambo ambalo tumefanikiwa sana ni hilo la kudhibiti ujangili. Mtu akifanya ujangili tutamkamata tu, hakuna namna, atakamatwa tu, awe ndani ya hifadhi, wakati anatoka, na hata akiwa ameisha toka huko uraiani tutamkamata. Tuna mifumo mikali sana ya kiintelijensia ambayo inatuwezesha kupata taarifa za kina za ujangili, lakini pia kuwatia nguvuni majangili wote. Kwa hivyo hilo wala hatuzungumzii sasa hivi. Sasa hivi sisi tunazungumzia zaidi biashara na kuendeleza majirani zetu, wananchi wanaotuzunguka. Hayo ndio tunaozungumza sana, namna ya kukuza biashara na kufaidisha wananchi. Lakini ujangili hiyo ni kama jambo ambalo limeisha koma, wala hatulizungumzii sana.